Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Sekta ya utalii hapa nchini imetajwa kuendelea kuimarika siku hadi siku kutokana na jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na wadau tofauti tofauti wa sekta hiyo, hali ambayo kwa kiasi kikubwa tu sasa imeweza kuchangia kuongezeka kwa pato la taifa. Taarifa ya Rajab Chwanya inasomwa kwako na Asia Matona.
Tathmini hiyo imeelezwa na mkurugenzi wa bodi ya utalii Devota Mdachi wakati wa hafla ya uzinduzi wa tamasha la pili la Wandae Expo 2020 lililoandaliwa na chama cha wanawake wa tasnia ya utalii wa ndani AWOTA. Pamoja na mambo mengine, Mdachi amesema serikali kwa kushirikiana na wadau wa utalii imefanikiwa kutangaza utalii wa Tanzania katika nchi mbalimbali ulimwenguni. Hivyo, kwa kutambua mafanikio hayo, bodi hiyo itaendelea kuimarisha mahusiano mazuri na wadau wa utalii nchini.
UNWTO imebainisha kuwa watunga sera pamoja na serikali mbalimbali duniani wanafanya kazi ya kujenga mfumo utakaoleta usawa wa kijinsia katika sekta ya utalii kwa kuondoa ubaguzi wa kijinsia katika biashara ya utalii.
Baadhi ya wadau wa ndani na nje ya Tanzania waliohudhuria kwenye tamasha hilo wamesema kufanyika kwa tamasha hilo ni sehemu mojawapo ya kuendelea kukuza sekta ya utalii wa ndani kutokana na kile walichoeleza kuwepo kwa fursa za kujitangaza kwa wageni ambao huingia nchini kwa lengo la kujionea vivutio vya utalii.
Naweza nika organize na watu ambao pia sio wa Tanzania kama mabalozi labda na NGOs mbalimbali.
When we talk about education of our kids, we talk about developing communities, the economy. So if we are the majority, we also have a big responsibility.
Miongoni mwa wadau na taasisi zilizodhamini tamasha la Wandae Expo 2020 ni pamoja na kampuni ya CLOUDSMEDIA Group, serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na ubalozi wa Ujerumani.
Muda wangu pamoja na wewe katika habari za kitaifa, habari za kimataifa, habari za uchumi pamoja na mwewe ndio umefikia tamati, lakini huu ni mwanzo wa Viwanjani kuanza ili iweze kutembezwa vema, halafu kisha tamati ya siku ya leo iweze kufikia mahali hapa. Mimi nikutakie usiku mwema.
Keo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.